Wenye mashada naomba tuje basi wapendwa. Kipendeti tusimame pale wote wapendwa, alafu tutauweka tena mwili.
Asante kwaya. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Twakuomba. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane si wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amempenda kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Karibu.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Pauli kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho.
Wapendwa, tunaomba utulivu, tuko kwenye ibada.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Pauli, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Waheshimiwa mapadre, naomba tutaweka udongo. Wapendwa watawa masista, tunaomba tusogee. Wapendwa masista, tunaomba tusogee karibu. Wapisheni masista wapendwa. Nitaomba baada ya masista, mke wa mpendwa wetu Paulo ataambatana na shemegi yake.
Baba Patrick, tafadhali tuweke udongo nasi. Naomba mama asimame. Mama mke wake na mpendwa wetu ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake. Baba Patrick pia, watoto wa kiume tukiongozwa na Rodrick, tafadhali naomba tuweke udongo pia. Watoto wa kiume na wenzi wenu mliojaliwa safari ya wito wa maisha ya ndoa, karibuni watoto. Dada yenu pia tunaomba asogee amwekee baba udongo. Dada zake na mpendwa wetu Paul, dada zake na mpendwa wetu Paul. Paul alizaliwa pia na dada zake, tunaomba waje waweze kuweka udongo pia. Baada ya dada zake nitaomba pia wapo wapendwa mashangazi, wapo pia wajomba zake, na pia baada ya wajomba zake tuna ile familia alipozaliwa mke wake, kundi la shemegi zake, dada zake na kaka zake na mke wake. Naomba waweke udongo pia. Dada zake, kaka zake na mke wake. Ukiweka udongo mpendwa, tutaomba utasogea nyuma nafasi uliotokea. Baada ya dada na kaka, nitaomba wale wajukuu, hata wawakilishi tu wawili waliopo karibu, wajukuu wa mpendwa wetu Baba Paul, wajukuu zake. Na ni heshima kubwa tuna watoto wanaomuita baba mkubwa au mdogo Mzee Paul, naomba wataweka udongo. Watoto wa kiume na wale wa kike wanaomuita Mzee Paul baba mkubwa au baba mdogo, tutaomba wataweka udongo nao pia. Na baada ya watoto wapendwa, baba ubatizo mlezi wake wa kiroho, baba ubatizo mlezi wake wa kiroho. Na baada ya baba ubatizo nitaomba wana Kipedeti tafadhali, kwa heshima kubwa tuliopo karibu, naomba tuweke udongo. Tutaanza na kina baba, mama wana Kipedeti pia nasi tutaweka. Kina baba tutangulie, tuagane na mpendwa wetu Paulo ambaye tuliishi naye kama familia, na Mungu azidi kuwabariki katika kikundi chenu. Endeleeni kumwombea na tuombea mzidi kuimarika. Wakina mama wa Kipedeti pia naomba karibuni, tuweke udongo nasi pia. Na wapendwa waombolezaji, tuna vikundi mbalimbali waliotoa salamu za rambirambi, lakini tutawapa nafasi hiyo kwenye mashada yale ya maua. Yapo mashada hayo, tutawapa nafasi hiyo. Lakini ni kwa heshima kubwa tu mwenyekiti wa jumuiya mahalia hapa nyumbani, naomba utaweka udongo, na mwenyekiti wa jumuiya Mtakatifu Ana tokea jijini Dar es Salaam, naye tutaomba ataweka udongo. Tunaamini wengi watatamani, lakini wengi tutawataja kwenye utaratibu wa mashada. Wanakwaya, tuongozeni kwa wimbo Fundi Mkuu. Nikuombe karibu sogea mahali hapa tulifunike kaburi la mpendwa wetu. Wanakwaya karibuni. Tumwombe mwenyekiti ule ukoo tafadhali, wa kina Masai, mwenyekiti ukoo. Njoo mwenyekiti wa kina baba ukoo, mwenyekiti wa ukoo kina mama. Wakati mafundi wanasogea, tafadhali kuleta mfuniko wa kufunika kaburi hili. Mwenyekiti ukoo, naomba utaweka kwa niaba na ukoo, na mwenyekiti ukoo kina mama pia. Mafundi karibuni. Wengi tutapata nafasi kwenye mashada. Asanteni sana wanakwaya.
Nashukuru sana wanakwaya.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Pauli Masawe apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Pauli, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyokukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amen. Kwaya, karibuni kwa ishara ya msalaba. Njooni mapadri wote, shemasi pia sogee. Asanteni wanakwaya. Tuombe kwa heshima kubwa masista wakina mama kipedeti, tuwape masista shada moja. Masista karibuni, tuwe hapa wote, tutakuwa na shada letu moja. Shada moja tu kwa ajili ya masista. Naomba tutaweka kwa umoja wetu wapendwa masista. Lile shada la mama la mume naomba liletwe. Shada la mama tunaomba liletwe wapendwa. Imeandikwa mume kwa maandishi mazuri tu, liletwe wapendwa, msaidieni mama asogee. Baada ya shada hili nitaomba watoto tafadhali tujiandae na shada letu la baba. Watoto tujiandae na shada letu la baba. Wapendwa watoto mlipo hapo wote tutasimama. Katoliki Moshi Online TV, tutarudi upande huu kidogo. Watoto simameni alipo mboka hapa tafadhali, mbokee. Naomba mtashika na wenzi wenu kama mmejaliwa safari ya wito wa maisha ya ndoa. Naomba tuweke wapendwa watoto. Nitaomba naomba tuweke wapendwa. Njooni wetu watoto tuweke kwa pamoja. Asanteni sana wapendwa. Nitaomba atafuata ndugu wa kuzaliwa na mpendwa wetu, kaka yake Mzee Patrick, naomba ape shada moja na mkewe. Kaka alipo. Asante sana baba, naomba karibu. Baba ape shada lake kaka wa mpendwa wetu, ape pamoja na mke wake shada lao moja. Karibuni wapendwa kina mama kipedeti, tuwape shada moja. Asanteni, tayari ameshapewa wapendwa. Dada zake nao wote waje wape shada lao na wenzi wao. Dada zake njooni wapendwa, watapewa shada lao la pamoja na wenzi wao. Dada wote wa mpendwa wetu njooni, dada zake tutashika wote kwa pamoja. Karibuni sana dada zake na mpendwa wetu, njooni wote na wenzi wetu. Subiri, tutashika wote kwa pamoja. Kama yupo mwingine tena wapendwa, dada wa mpendwa wetu, asanteni, karibuni tuweke. Asanteni sana dada zake. Niombe familia alipozaliwa mke wake wape shada moja. Ile familia alipozaliwa mke wake watakuwa na shada moja. Asanteni kina mama kipedeti, tuwasaidie shada moja. Njooni wapendwa, ile familia alipozaliwa mke wa mpendwa wetu Paul, shemegi zake. Ndio tuhitimishe wapendwa. Ni heshima kubwa ile familia, kaka zake na mke wake au dada zake. Asante, naomba mama amewakilisha. Nitaomba pia wapo wajomba wa mpendwa wetu Paul, wajomba zake, kundi zima la wajomba. Wajomba, asanteni. Wale wajomba kama wapo karibu watapewa shada moja, hata yale mengine ya jumuiya yaliyoandaliwa. Haya mengine yote yana utaratibu wa makundi.
Wajomba, yale mashada ya jumuiya na mengine yaliyobaki pale nje. Wakati tunasubiri mashada hayo, naomba lile la babu liletwe. Wale wajukuu naomba tuwasogeze karibu. Lile shada la babu waleteni wajukuu, na lile shada la babu liletwe tafadhali. Shada lile la babu tumeliona limeandaliwa. Asanteni wajukuu, tafadhali tusogee. Shada la babu lilipo, njioni watu wapendwa, niliposimama hapa tutaliweka hapa wajukuu. Karibuni hapa nilipo wajukuu wote, naomba karibuni wapendwa wajukuu, njooni. Aje mmoja wasaidie mkubwa, tuliweke wote kwa pamoja. Karibuni wajukuu, inameni wote tuliweke wajukuu. Asanteni wajukuu. Wana Kipedeti nikiamini kuna wanakamati, njooni wote wapendwa, tuzunguke wote, alafu ni waruhusu tukaendelee na ile kamati nyingine kule. Njooni wenzetu wana kikundi cha wana Kipedeti, tuje na shada letu la pamoja. Zungukeni wote, na pia nitaomba wale waliopewa majukumu kwenye kamati, naomba muendelee kwenda kuratibisha. Zungukeni tu wote. Likika hivyo ni sawa, wengine wa upande huu tujae wote wapendwa, na wengine upande huu wa babu walipo. Huko lifikia mpendwa, tutanyanyua tu mkono wana Kipedeti. Huko lifikia, zungukeni tu wapendwa. Tuwashukuru ni kwanza kwa umoja wetu. Kuna babu zetu, kuna wazazi, wote kwa umoja wetu. Mishikwe tuliweke wote wapendwa. Amen. Asanteni sana wapendwa. Mwenyekiti ameniomba nitangaze tu tunakatiza ibada. Wale ambao wako kwenye kamati naomba tukaendelee na majukumu yetu. Asanteni sana. Mungu awabarikini na poleni kwa kuondokewa na mpendwa wenu. Nitaomba lile shada tuliitisha tafadhali la babu lilifika, na sasa nitaomba shada la wajomba pia tulishaomba liletwe, ila nitaomba jumuiya Mtakatifu Ana kutokea jijini Dar es Salaam wape shada lao. Jumuiya Mtakatifu Ana kutokea jijini Dar es Salaam. Nitaomba wenzetu wana Haloteli toka jijini Dar es Salaam, naomba nao wasogee pia na shada lao la pamoja. Jumuiya Mtakatifu Ana, naomba tuweke kwa umoja wetu. Naomba tuweke tu, mafundi watayapanga baada ya kulijengea kaburi hili. Bakieni tu wapendwa. Baada ya Jumuiya Mtakatifu Ana, tuna Haloteli tokea jijini Dar es Salaam, na pia nitaomba uongozi wa mkaguzi mkuu wa serikali wana shada lao la pamoja. Niombe tafadhali mkaguzi mkuu wa serikali, ile ofisi uongozi wana shada lao, naomba karibuni wapendwa. Njooni basi wapendwa na shada letu hilo la pamoja. Nitaomba pia wenzetu wana Telishom Safaris pia kama wana shada lao la pamoja. Na nitaomba pia Beautiful tokea jijini Dar es Salaam kama wana shada lao la pamoja. Naomba karibuni sana. Naomba tuendelee kusogea wapendwa. Nitaomba pia wanakeni Upendo Group tafadhali kama wana shada lao la pamoja, tunaomba wasogee. Kadhalika pia tunaomba tuombeze wenzetu wanakanda kule Stopover jijini Dar es Salaam. Naomba karibuni sana kama tuna shada letu la pamoja. Alafu wapendwa, tunaomba St. Matthew waliosoma 2010 to 2013. Hebu tuombe wasogee. Naomba karibuni tuwe na shada letu hilo la pamoja. Niombe wapendwa waombolezaji, nadhani nimetumia itifaki kadiri ya mashada yalivyokuwa maandaliwa, lakini tuna makundi mengine wenzetu wa WAWATA kutokea jijini Dar es Salaam. WAWATA kutokea jijini Dar es Salaam waliopo karibu, tuwe na shada letu la pamoja. Kama mlishaliweka wapendwa, tunasema asanteni sana. Niombe wenzetu kutokea Kenya, karibuni na shada hili, tutawakilisha wapendwa. Naomba karibu wenzetu kutokea Kenya. Nilishaomba wale mashemege, mabinamu, ila mashada mengi yalikuwa yameandikwa. Watoto tunamuita mpendwa wetu baba mkubwa au mdogo, naomba karibuni. Njoni tushike mashada hapa mawili tutaweka. Wote tunamuita baba yetu mpendwa Paul, baba mkubwa au mdogo, naomba nitusogee. Mashada bado yapo, tukiamini mwenyekiti wa ukoo atahitimisha. Mwenyekiti wa kitongoji, Aliyetoa salamu za pole tunamwomba afike. Mwenyekiti wa kitongoji aliyetoa salamu za pole. Wajomba niliwataja zaidi ya mara tatu pamoja na wale mashangazi. Kama amefika karibu, naomba njioni wapendwa. Wajomba, asante sana baba. Na nitaomba tena pia hata mashangazi niliwataja, mabinamu. Niombe majirani kutokea jijini Dar es Salaam waliotoa salamu za pole. Majirani kutokea jijini Dar es Salaam waliotoa salamu za pole. Nitamwomba mheshimiwa diwani, wako madiwani wengi na wakata mbalimbali. Niwaombeni karibuni tuliopo karibu. Waheshimiwa madiwani tuliopo karibu hapa, mashada bado yapo. Wale viongozi wa vyama na serikali tuliopo karibu, tafadhali. Na pia ni nafasi ya kipekee ni waombe, tuna mwenyekiti wa kitongoji mahali hapa kama yupo karibu. Asanteni. Nitaomba utume wa kwaya, utume wa kwaya tupate wakilishi tu wawili. Utume wa kwaya, jumuiya natambua uwepo wenu, tuna shada letu la pamoja. Yaliyobaki tafadhali tutaweka ndugu jamaa na marafiki. Naombeni karibuni. Mashada yamebaki kama sita, ni kila mmoja wetu mwenye mapenzi mema, naomba tuhitimishe. Naomba tuhitimishe kwa wale ndugu jamaa na marafiki wote. Naomba na yaliyobaki mahali hapo tena pia. Wapo marafiki wa watoto, marafiki wa mama kule jijini Dar es Salaam. Kila mmoja wetu tafadhali, aliyosalia tutaomba tutoweke.
Asante. Basi mishumaa itawekwa baada ya mafundi kumaliza kazi yao. Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Naomba wanajumuiya na wanaukoo kwa haraka tafadhali.
Naomba tuje watatangulia wana ukoo kwanza, alafu jumuiya na malizia. Njoni wana ukoo wa Massawe. Yesu alisema pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda, nanyi pia mpendane. Yesu alisema pendaneni kama nilivyowapenda, nanyi pia mpendane. Wanajumuiya karibuni, wanajumuiya, jumuiya mtaa wote naomba tuje. Palipo na upendo Mungu yupo nasi. Tupendane, tupendane. Upendo, upendo ni amri ya Bwana. Yesu alisema pendaneni, oh, kama nilivyowapenda. Yesu alisema pendaneni, oh, kama nilivyowapenda, nanyi pia mpendane. Raha ya milele umpe e Bwana. Mpendwa wetu Paulo na apumzike kwa amani. Ule msemaji wa familia, utulivu uliopo, naomba hitimishe, naomba asogee karibu. Msemaji wa familia ukoo wa kina Massawe, naamini ni kaka yake na mpendwa wetu. Naomba karibu sana baba.
Asante MC. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia ndugu yangu maisha ya miaka 76 hapa duniani. Mimi naitwa Patrick Barake Massawe, Ni kaka yake na Paul Farakia Massawe. Napenda nishukuru madaktari wote wa kule Muhimbili, Aga Khan na Kairuki ambao walimhudumia na kujaribu kumpatia matibabu. Kwa namna ya kipekee nishukuru sana Kipedeti wa Dar es Salaam ambao kwa kweli ndio wamefanikisha haya mambo kwa ujumla wake. Lakini sitasahau wale majirani wa Dar es Salaam walivyokuwa na umoja wa hali ya juu. Si majirani tu, wako bodaboda, wako wanaendesha bajaji. Walipokuwa nasikia Massawe ndio anaumwa, walikuwa wanatoa msaada kule. Mimi nilishuhudia kwa sababu nilikuwa kule. Niliona faraja sana. Walikuwa na moyo wa ajabu. Nipende kuchukua nafasi hii pia kushukuru wanajumuiya wa Mtakatifu Ana kwa kuonyesha upendo wao wa dhati katika kipindi hiki ambacho alikuwa anaumwa ndugu yangu Massawe. Shukrani za pekee kwa wale mapadri na masista wa parokia ya Maria Mtakatifu pale Kimara, na pia parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay, kanisa kuu la Mtakatifu Joseph Dar es Salaam, kwa maombezi yao na huduma ya kiroho. Pia niendelee kushukuru jumuiya ya Mtakatifu William ya hapa Olele, pia waliokuwa wafanyakazi na ndugu yangu Massawe, na pia wafanyakazi na mama Massawe, na huo umoja wa bodaboda na bajaji. Lakini kwa namna ya pekee pia ni washukuru WAWATA pale Dar es Salaam kanda ya Kimara. Nimshukuru sana Padri Jumamosi ambaye alipata taarifa ghafla tu na akaamua kuja kwa upendo na akaja akatufariji. Pia familia inamshukuru kampuni ya Tilisho kwa kuungana na familia hii. Kwa kweli huwezi kumshukuru kila mmoja, lakini nimshukuru tena Padri Evans kwa kutoka Moshi kuja hapa na kuwa nasi. Nishukuru pia paroko wa hapa Kithongoria kwa kuwa nasi hapa na kusaidia mambo mengi tu. Na niwashukuru wote ambao wameacha shughuli zao na wakaungana na sisi. Hatuna la kuwapa. Kama mlivyoona hapa, wako watu wengi ambao wameonyesha kwamba kweli wana upendo na sisi na familia hii. Kwa hiyo niseme Mungu ndiye atawalipa. Raha ya milele umpe ndugu yangu Massawe, apumzike kwa amani.
Asante sana baba, niombe baba padre tutakuwa na uvumilivu. Wenzetu wana kipindi tutokea Dar es Salaam waliomba pia na neno la kushukuru. Naomba karibu. Alafu akishashukuru pia kwa niaba ya familia ya mpendwa mwanachama mwenzao Bwana Paul, watatukaribisha pia kwenye mapaji, watatupa utaratibu hapa hapa tulipo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asante. Basi ndugu zangu, wanafamilia yote Massawe, majirani zetu hapa, majirani zetu pale Dar es Salaam, jumuiya Mtakatifu Ana, jumuiya Mtakatifu William, wote kwa pamoja na washirika wote ambao wameshiriki nasi katika jambo hili, tunapenda kutoa asante sana kwenu. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeweza kuwalipa. Lakini salamu zetu za Kipele zimeshatolewa. Mimi tu ningependa kusema neno moja. Wale wana Kipele walipangiwa majukumu wakaende kuwajibika kwenye maeneo yao. Wale wana Kipele wanarudi Dar es Salaam watarudi baada ya kumaliza majukumu yao, gari yao inaendelea kuwasubiri. Wale tuliosafiri nao pamoja kuja hapa kwa ajili ya mazishi, kama tulivyozungumza tangu tuko kwenye magari, waliojiandikisha kurudi jioni, gari ya jioni imejaa na gari ya asubuhi imejaa. Kwa hiyo kama ulikuwa hujajiandikisha usije ukaanza kuniuliza tena maswali. Lakini kama upo tayari kwa ajili ya kurudi kesho asubuhi, unione mapema tufanye utaratibu kabla ya kuiruhusu yale mabasi kuingia kwenye utaratibu wa kawaida. Tafadhali sana, niliomba tangu tulipokuja safari tuonane mapema kwa gari ya jioni tuliyoiandaa kwa ajili ya jioni.
imejaa, na gari moja asubuhi imejaa. Lakini kama bado upo, kabla hujaruhusu zile gari, kama nilivyorudia tena, naomba nirudie sana kwenye hilo, huwa linatusumbua sana. Tukisharuhusu yale magari yakaingia chini ya usimamizi wa madereva wenyewe, tutaanza kutofautiana, tutasema mbona huyu amerudi kwa bei hii na mimi nimerudi kwa bei hii. Bei zitakuwa ziko tofauti. Usimamizi wa wale madereva na sisi kama kamati ulikuwa tofauti. Kuna vitu vingine sisi kama kamati tulikuwa tunavibeba kwa heshima yako wewe uliojitolea kuja kutusindikiza. Nauli ya kutoka Dar es Salaam kwenda na kurudi kwa shilingi 40,000, kiuhalisia sisi wote wenyeji wa hapa tunajua hiyo ni 40,000 ni kuja tu. Lakini sisi tumetumia, tunajua kabisa wewe kama ndugu yetu, jamaa yetu, rafiki yetu umejitolea kabisa. Kwanza inawezekana umeshiriki kwenye rambirambi na pia unaendelea umekubali kuja kushiriki nasi kwenye mazishi, basi kuna gharama zingine sisi kama kamati tunazibeba. Naombeni sana kwenye hilo eneo. Na mwisho niwashukuru mapadri tulioshiriki nao. Evans, nakuambia asante sana kwa kuacha shughuli zao kwa taarifa kwa wakati mfupi na umeshiriki nasi, tunashukuru sana. Padri Jumamosi tunakushukuru pia. Paroko wetu wa parokia teule ya Bikira Maria Nyota Maisha, tunasema asante. Kijana wetu, mtoto wetu wa kule kwa Katangara, Nelson, Shemas Nelson, pia tunakushukuru kwa kushiriki nasi. Asante. Asante mzee.
Nikushukuru sana. Niombe waliotokea jijini Dar es Salaam, kuna jambo tulifanya ila asubuhi, tutarudi pale pale tulipofanyia asubuhi jambo letu. Asanteni sana. Lakini wengine wote tutakuwa huku nje. Mwenyekiti atakuwa na mapadre, watawa, masista, atawapa mwongozo pamoja na wale wanafamilia wakisharudi pale ndani. Mama, ni kweli wengi tunataka tumpe mkono wa pole. Akiingia pale ndani sebuleni akiwepo na mapadri na watoto, mtasubiri, tutatangaza amekuwa sawa, njooni mkampe mkono wa pole. Lakini tusizunguke kule nyuma kule ndani kwa sababu mapadri watakuwepo na watu wa masista, na sio vizuri mgeni amekaa pale wetu tunaanza kupita. Kwa watu tulie, tutawatangazia utaratibu umetulia. Karibuni kampeni pole. Asanteni sana na Mungu abarikini. Nishukuru kwa ushirikiano wenu wapendwa. Tulikuwa na Katoliki Moshi Online TV. Baadaye kama una ndugu yako mwambie tu aingie YouTube pale, atawakuta utaratibu au mazishi kama alivyoanza mpaka mwisho. Mungu abarikini. Asanteni. Mlikuwa nami MC Laswai kutokea Mkuu Mjini. Asanteni. Mapadre, tutabariki chakula ili tuweze kuhitimisha.
Tubariki mapaji yaliyoandaliwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba kwa wema wako bariki mapaji yote yaliyoandaliwa, tuyatumiapo tuendelee kupata nguvu za kutumikia vyema. Raha ya milele umpe e Bwana. Pauli Farakia Masawe apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Nashukuru.